Yesu, unisikie. Unapozuru wengine,
Oh Bwana Yesu,
usinipite. Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine,
Bwana,
usinipite.
ewe Yesu,
Yesu, Yesu,
naomba
unisikie.
unapozuru
Unapozuru wengine,
Bwana.
Usinipite.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye haki. Baba, tazama niko mbele yako mtoto wako ambaye nimekuja na kusimama hapa Jehova. Angalia neno lako, angalia chakula hiki Baba nacholeta kuwapatia watoto wako. Baba, ni wewe ukasimame, mimi nikakae. Baba, ukanene, mimi nikanyamaze. Baba, ninasema asante kwa kuwa wewe unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama sijasikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wamama tuko wengi kuliko hata wababa, lakini sauti sizisikii. Nasikia sauti za wababa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Kichwa cha somo letu la leo inasema usikimbie magumu. Haleluya. Tusiyakimbie magumu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tukiangalia ile Zaburi ya 11:1-7, vile mtumishi wetu ambaye kimeandikwa hapo, Mungu wetu wa mbinguni azidi kututia nguvu tupate kuelewa kile ambacho kinaenda kufundishwa. Kuna wengine wanaweza wakasema mimi ni mwalimu au ni mhubiri, ila ni wewe mwenyewe utakavyonichukuliwa. Haleluya. Amina. Kitabu chetu hiki kimeandikwa na Daudi akielezea mazingira magumu ambayo ameyapitia na washauri ambao wameupokea. Haleluya. Amina. Sisi wote ni binadamu na tunapitia magumu mengi, mapito mengi ambao kila binadamu ambao yako na hapo ulipo wewe mwenyewe kuna ambayo yanakusibu ndani yako, lakini hakuna anayejua. Uongo kweli? Katika yale unayoyapitia usiogope na wala usiyakimbie. Usije ukatoka hapo ukasema haya amenizidi, amenizidi, ukaenda ukajinyonga. Haleluya. Hakuna kujinyonga, ni kwa Yesu tu peke yake. Haleluya. Magumu yanapokutokea, mtumishi wa Mungu, unaweza ukakaa ukapiga goti. Najua kabisa mimi ninapopitia hili gumu, yupo Mungu peke yake ambaye atanipitisha katika hili gumu. Haleluya. Utapiga goti, utasali na utamwomba Mungu sana. Lakini kama una imani dhaifu, una imani haba, utasema hapana, kwa hiki ninachokipitia mimi tena basi. Utatoka nje ya reli, kanisani uendi, kwenye ushirika wenzako haupo, kwenye vikundi haupo, utaingia kwenye makundi ambayo yasiyostahili. Vijana wataingia kwenye kuvuta bangi, kwenye ulevi. Baba hata ulevi nao wanatumia jamani. Haleluya.
Wamama kwenye vikundi vile vya masengenyo masengenyo, unamkuta amekaa, yani hana kazi nyingine ya kufanya. Yeye akiamka asubuhi, cha kwanza anakusanyika, kavaa kanga yake tu moja, mwingine aenda kwa jirani, anaenda kusalimia. Sio kusalimia, haendi kusalimia, bali kutokana na yale aliyonayo ndani ya moyo wake anaenda kumwomba jirani ushauri. Anakaa pale, ushauri atakayompa yule jirani yake aangalii na haupimi kama ni unastahili au ustahili. Pima ushauri unaopewa. Pima ushauri ambao unapatiwa na mtu. Haleluya. Na magumu yote unayopata, wewe sugua goti, muombe Mungu, usichoke. Mtumishi wa Mungu, usichoke. Ukichoka hautofika popote. Haleluya. Amina. Nimesema uwe makini na ushauri. Hapo tuwe makini jamani. Ushauri, ushauri. Kuna ushauri mzuri na ushauri mbaya. Kuna ushauri mzuri na ushauri mbaya. Utakaposimama kwenye ushauri mbaya utapotea. Bali ukisimama kwenye ushauri ule wa Mungu na Roho wa Mungu ukipiga goti akakusemesha, lazima utasimama pale pale kwenye neno lake. Lakini ukikaa chini na ukazunguka zunguka katika mitaa isiyostahili, hutopata ushauri wa kweli, hutopata kilicho bora, bali utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna superstar wa magumu. Tusidanganyane, sema mimi magumu nimeyazoea. Hakuna anayezoea magumu. Hivi kuna mtu ameyazoea magumu? Hapana. Hakuna superstar wa magumu. Magumu yanapojitokeza, pambana, usiyakimbie. Na ukiyakimbia, familia yako inaweza ikalia, alafu sasa ukapata dhambi kwa Mungu. Inabidi upambane ndugu, usiyakimbie magumu. Haleluya. Maana hata Ayubu nalipata yani yeye ndo alipata magumu. Hivi kuna mtu aliyepata magumu kama Ayubu? Hakuna aliyepata magumu kama Ayubu. Magumu yako ni ya kawaida. Chukulia magumu yako ni ya kawaida. Sema amina. Magumu yako yanawezekana. Magumu yako yanafutika, magumu yako yana sehemu ambayo utakayosimama tu, hayo magumu yote utaona mepesi. Yaani yanapita hivi na wewe mwenyewe utateleza kama nyoka. Haleluya. Amina. Mimi naomba niende tu haraka haraka jamani, tusichukue muda kwa sababu leo tuna mambo mengi. Nimeambia leo kuna ubatizo. Na mtumishi wa Mungu akifika hapa baba tu tumeshamaliza. Sitaki kuchukua muda mwingi. Naomba tuende kwenye Mathayo. Mathayo 6 ile 25 mpaka 33. Mtumishi wa Mungu atusomee mmoja. Mathayo 6:25 mpaka 33.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni mashaka na hofu. Mashaka na hofu. Binadamu tuna mashaka, tuna hofu. Ile hofu ambayo tuko nayo inaturudisha nyuma. Yale mashaka tulionayo yanaturudisha nyuma. Mungu wetu ni Baba, na Baba yetu anatujua vyema sisi watoto wake. Anatujua vyema kuanzia tukiwa tumboni mwa mama zetu mpaka hapa tulipo. Umri ulionao, maisha ulionayo, Baba anajua. Wewe unaweza ukasema hajui. Unaamka asubuhi unaenda kutafuta, lakini Baba anajua maisha yako. Haleluya. Tunaambiwa tusisumbukie. Amina. Sasa wewe mtu unakaa na hofu ya, yani unakuwa na hofu. Umehangaika asubuhi, unajiuliza sasa mimi hapa nafanya nini? Watoto wako nyumbani, mama yuko nyumbani, sina pesa, sina maisha, tunasemaga, si ndio? Usisumbuke, usiwe na hofu, tegemee Mungu. Haleluya. Mtegemee Mungu, mpe kipaumbele. Wewe utafute tu ufalme wa Mungu na haya yote tutazidishiwa. Haleluya. Tafuta ufalme wa Mungu na haya yote tutafanyaje? Tutazidishiwa. Sasa je, unautafutaje ufalme wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unautafutaje ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu, cha kwanza ni maombi. Haleluya. Cha kwanza ni maombi. Tuangalie Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Aliyepata tusomee. Hapo hapo. Mmeelewa? Mmesikia? Tuombe bila kukoma. Watumishi wa Mungu wenye uungu ndani yetu. Hauwezi ukaomba eti leo afu kesho unasema nitaomba hata baadaye. Hata kesho nayo ni siku nitaomba. Hapana. Usichoke. Usichoke unapoomba. Wewe omba kama neno lilivyokuambia. Uombe bila kukoma. Omba leo, omba saa 4, omba saa 6, omba saa 8. Si una nafasi? Omba. Huna nafasi, unaenda kazini, lakini kuna muda utakuwa nyumbani. Haleluya. Ingia kwenye maombi. Shirikishe Mungu na ufalme wa Mungu utauona. Haleluya. Njia ya pili, kusoma neno. Njia ya pili, kusoma neno. Some Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari wa 9. Amina. 119. 9.
119 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako.
Amina. Ukilifuata neno lake, ukilifuata neno lake, kila kitu kwako ni mtelezo. Haleluya. Sio maneno maneno, maana kuna neno na maneno. Tuache maneno maneno, bali tusome neno la Mungu, neno la Kristo ambalo linatoka katika Biblia. Haleluya. Tusome neno na sio maneno maneno. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Njia ya tatu ni ibada.
Njia ya tatu ni ibada. Waibrania 10:25. 25.
Biblia inasema kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amina. Cha mtu kumwabudu nani? Kuna watu siku za ibada. Leo Jumapili leo. Hey. Leo Jumapili watu wanafua nguo nyumbani. Haleluya. Leo siku ya Jumapili watu ndio hofu yao. Siku ya hofu anakuambia nafanya usafi. Kesho Jumatatu naingia kazini. Ukumbuke ile kazi ulionayo ni yeye aliyekupatia. Siku ya ibada mtu anafunga safari naenda kwa shangazi kumtembelea. Huyo shangazi yake hayupo kanisani. Huyo shangazi yake alishaenda yeye ibada na akarudi nyumbani, ila yeye hajaenda kwenye ibada. Amefunga safari siku ya ibada na akaenda kwa shangazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya ibada sio siku ya kukaa nyumbani. Siku ya ibada sio siku ya kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Siku ya ibada ni siku ya kumwabudu Mungu peke yake. Haleluya. Unatakiwa siku ya ibada uache yote. Una kazi nyumbani, una kitu cha kufanya unakiona cha muhimu. Tusijidanganye. Hamna kitu cha muhimu kama ibada. Hakuna kitu cha muhimu kama ibada. Wewe utakapoiacha leo ibada, alafu wenzako wakaabudu, wenzako kuna kitu wanapokea, kuna kitu wanapata ambapo wewe hutokipata. Na mwisho ya siku, yule ambaye amekupatia ile kazi unayoifanya, aliyekupatia nguvu na uhai na afya ulionayo, akasema leo ninachukua uhai wako, utafua, utaenda kutembelea ndugu na jamaa. Hey, tutaanza kulia na kukuimbia ile nyimbo ile unaijua mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo siku ya ibada ikumbuke sana, na uache yote na uende ndani ya nyumba ya ibada. Uabudu. Tunachukua muda gani tunaochukua? Masaa 3. Ushinde kumwabudu Mungu, ushinde kumsifu Mungu. Hey. Tumeshaambiwa siku za mwisho imekaribia. Sasa wewe sema siku za mwisho ni bado zinakuja, utachelewa. Utakuta wenzako tupo katika ule usafiri wetu, wewe tunafunga mlango alafu tunakuacha nje. Siku ya ibada yani siku ya ibada uikumbuke kama vile unavyokumbuka ile asubuhi unasema hey. Kuna wengine unajua wasiposwaki asubuhi lazima waje wanakumbuka mapema, sijaswaki. Kwa hiyo kumbuka sana siku ya ibada na uache yote, ufanye ibada na mengine yote yatafuata. Haleluya, amina. Jambo letu la nne, njia ya kutafuta ufalme wa Mungu. Ya nne ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Toba. Jamani, toba neno lenye maneno manne, lakini lina nguvu sana. Lina nguvu sana. Toba ina nguvu ndani yake. Unapokaa ukamwomba Mungu kwa yale uliyoyafanya, kwa familia yako, kwa uzao wako, kwa ukoo wako. Unajua kuna koo zingine hazijakombolewa, kuna familia zingine hazijakombolewa, lakini wewe kwa toba yako unaweza kukomboa familia. Haleluya. Kwa toba yako wewe unakomboa uzao wako. Utalalamika kila leo, mimi hawa watoto hapana, watoto hawaelewi, watoto hawasikii. Kwa nini? Uko nyuma katika toba. Rudi nyuma, piga goti lako, omba toba, na Mungu atakurehemu wewe na uzao wako, na utasonga mbele, na utashangaa wale watoto wasiosikia sasa wamekuwa vichwa wanasimkia kama neno la Bwana linavyosema. Haleluya, amina. Tuende katika njia ya tano, kalili neno. Naomba tusome Yoshua 1:8.
Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amina. Amina. Na linakwambia lisiondoke wapi? Lisiondoke wapi? Sasa lile neno unatakiwa usome neno. Soma neno, likalili neno, likae ndani yako neno, kisha lile neno ulihubiri neno. Haleluya. Sio unasoma neno alafu unafunika unaondoka. Utakiwi kufanya hivyo. Maana mwingine unakuta Biblia. So kufungua Biblia kuna ambao hatujui. Si kweli? Hatujui kufungua Biblia. Lakini unapopata neno au unapofungua Biblia ukakutana na neno, lile neno usiliangalie kama picha. Chukua lile neno, lisome. Umeshalisoma basi litafakari. Kisha litafakari, liweke ndani ya moyo wako. Na ukishaliweka ndani ya moyo wako, ndipo unakuja kulihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana unakuwa tayari umeshalitumia. Na ukishakuwa umelitumia, ukilihubiri, mtumishi wa Mungu utapata shida. Ufalme wa Mungu kwako ni mwepesi. Ufalme wa Mungu kwako hauna vikwazo, hauna vigingi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mhubiri wa leo yuko faster. Tunaenda mwisho. Tunaondoka nyumbani sasa hivi. Wamama tuko vizuri. Tuko vizuri. Hatuna yani tunaenda na muda jamani. Tuna watoto nyumbani. Tumeacha watoto nyumbani. Wanatusubiri. Sisi ndo wazazi wao. Tumeacha kina baba nyumbani. Wanasubiri. Nyumba inatutegemea. Tumeimba. Watoto wanatutegemea. Kina baba wanatutegemea. Kanisa kama hivi linatutegemea. Sasa kanisa ndo tunamalizia, twende nyumbani sasa. Tukakutane na familia zetu. Haleluya. Amina. Kumsifu Mungu. Tusome Zaburi ya 100 mstari wa 4.
Biblia inasema kwamba ingieni marangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Amina. Hey, unaonaga praise hapa? Wanasimama, jamani praise. Futa praise wanakuja hapa mbele. Wanajipanga. Wanasifu, wanasifu. Mpaka tunasema hawa nao hawamalizi.
Hawa nao mbona wanazidi kutuchosha? Tuendelee na mambo mengine, tuende nyumbani. Jamani, Mungu yuko katika sifa. Mungu yupo katika sifa. Tunaposifu, tunapoabudu katika madhabahu hii, Mungu anaonekana hata kwa majirani zetu. Haleluya. Mungu anaonekana katika kanisa lako, katika watu wako ndani ya kanisa. Na utukufu ule ambao unabeba hapa katika sifa, ukienda nao nyumbani, watoto wako nao wanapokea, familia yako inapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Mungu yupo katika sifa. Kwa nini tusisifu? Kwa nini tusisifu? Kwa nini tusiabudu? Wewe kijana, abudu Mungu, sifu Mungu. Muda wa kusifu sio unakalia kiti. Acha kiti, nyanyuka na umsifu Mungu. Wewe una uzee wa kushinda kusifu hapa madhabahuni. Una madhaifu ya kukufanya usisimame madhabahuni na kusifu. Unatakiwa unyanyuke na umsifu Mungu ili naye aonekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakalia viti tunajikuta sisi sijui ndo tumevaa suti tumependeza sana? Nikicheza nitatoka jasho, na nikitoka jasho nguo yangu itaacha alama. Wewe acha hizo wewe, sawa? Acha hayo mambo, sio mazuri mbele za Mungu, hayapendezi na wala hayafurahishi. Cheza. Ni nani yule alicheza mpaka nguo zikachanika? Daudi. Wewe unashindwaje kucheza mpaka nguo zikachanika? Mimi nakanga mule kwenye begi kichanika na kufunika. Wewe ukiambiwa kusifu inuka. Sifu, tena sifu sana. Cheza, jasho likutoke. Kama una kilemba kichwani wewe cheza. Ukiambiwa bendera Yesu, wewe nyanyua kilemba, anza. Siangalie na mabutu kichwani. Eti nimefunga mabutu, nikafunga na kilemba yasionekane. Wewe Mungu anayaona hata kama uyafunga kwenye kilemba. Asiyayaona ni mage pale nyuma ndo atakuwa hajayaona. Lakini Mungu anaona. Umefunga kilemba na umefunga mabutu tu kichwani kule. Au nywele zako mbaya zimefumuka hatari. Kwa zile ni wewe tu unajua, lakini Mungu anajua. Sio peke yako. Asiyejua Mage, asiyejua labda James, Enoki, hao hawajui. Lakini Mungu anajua. Sasa kama Mungu anajua unapoambiwa kusifu, eti umekaa unasifu mwenyewe ndio unacheza hapo, unasifu. Unasifu taratibu ili kiatu chako stori yako ni mbovu. Usiogope. Kwa mtumishi viatu vipo. Kwa baba mtumishi malapa yapo, hata oversize utavaa, utafika nyumbani. Siogope mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kazi. Na kuna watu wanasema kwa Yesu tambalale. Jamani, tusiongopeane, tusidanganyane. Kwa Yesu ni tambalale. Pako hivi, unatembea tu hivi. Hey, kuna milima, kuna mabonde, kuna miba. Yaani ukubali vyote. Unataka kwenda kwa Yesu, wewe kubali yote. Utoboke, utoke manundu kwenye miguu, lakini kwa Yesu fanyeje? Tutoboe tufike. Kwa Yesu sio tambalale. Eti tunaimba tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. We usidanganywe. Kwa Yesu kuna milima tena mirefu. Kuna nani anajua mlima Kitonga? Kitonga. Hey. Ule Kitonga ule mdogo. Kitonga ule sio mlima. Kwa Yesu kuna milima. Hey. Ukifanya masiala unaporomoka kule chini kule kama pale Kitonga pale. Ukifanya masiala unaingia pale. Sasa ukiingia hakuna kukuokoa. Hivi mtu akiingia Kitonga pale anatoka? Unatoka na nini? Huna jeuri ya kutoka. Kwa hiyo kwa Yesu kuna milima, kwa Yesu kuna mabonde, kwa Yesu kuna miba, kwa Yesu kuna vikwazo kila aina. Unatakiwa uvipite vile vikwazo na ufike mbele. Pasipo ufalme wa Mungu kutafuta, huwezi kufika kwa Yesu, na huwezi kutoboa, na huwezi kufanikiwa kwa hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, nasema asante kwa utukufu wako. Asante kwa neema na kibali ambacho umejiachilia ndani yangu. Baba, ninazidi kusema asante kwa Roho yako Mtakatifu Jehova. Hakika umenitumia vyema, e Mfalme wa falme, kwa chakula chako ambacho Baba umenipatia niwalishe watoto wako. Baba, nazidi kusema asante kwa maana watoto wako wamepokea. Baba, neno hili Mungu wa mbinguni wakalifanyie kazi. Neno hili Baba wakapate kuliishi ndani ya mioyo yao. Neno hili Baba wakapate kuliishi ndani ya maisha yao na familia zao. Baba, nikisema ni wewe unaweza, unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Yote naweka mikononi mwako nikiomba na kuamini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.